Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mpenzi mtazamaji wa THTV Live, mimi ni Theophile. Subscribe, like na comment. Nafikiri unaendelea kutufuatilia na unaendelea kutupata vizuri kwa vipindi vyetu tunavyoweza kuvirusha. Nafikiri nilikuacha na video ile fupi kule studio ya mwenye nguvu, kama una nguvu usichokozane. Nafikiri nilivyotoka pale studio nilikuacha na video ile fupi ya kwamba una nguvu usichokozane. Leo niko hapa nimekaa, nataka nijadili mawili matatu kwa sababu na dakika moja tu ya kwa nini nilipendelea sana kile kipindi na nikakuacha nacho kule studio. Kuna baadhi ya watu, sio wote, kuna baadhi ya binadamu, mtu unajijua kabisa una nguvu za kupigana na huwezi ukapigana, lakini wanakuwa ni wachokozi. Na vile vile ndio maana nimesema kwamba kama una nguvu jitahidi sana usijibizane na mtu na usipigane na mtu, wewe kimbia, bora waseme kwamba ulikimbia kuliko waseme kwamba ulipigwa. Zinakuwa ni mada mbili tofauti. Bora mtu aseme kwamba alikimbia, sio alipigwa. Mimi sina nguvu za kupigana, ndio maana siwezi nikajibizana na mtu, na mtu akinichokoza au akitaka tujibizane mimi nakimbia. Bora watasema kwamba alikimbia, sio alipigwa. Kwa hiyo sasa nataka niweze kuhamasisha watu kama mimi ambao hatuna nguvu za kupigana. Tukiona tumechokozwa au tunafuatiliwa na watu ambao tunaona kwamba wanatafuta sababu za kuweza kugombana au labda za kuweza kufanya kitu kingine, kuna vyombo vya sheria, tujitahidi tutoe habari kwenye vyombo vya sheria, wanaweza wakashughulikia. Kuna polisi, kuna nini, kuna mambo mengine, lakini kuliko kupigana sio jambo zuri, na wala sijahamasisha hilo katika kipindi nilichoweza kukiacha pale studio. Nashukuru Mungu vile vile, sitaacha kutoa shukrani za dhati kwa Jafari nyuma ya kamera, aendelee kufanya kazi yake na aendelee kupambana. Ipo siku Mwenyezi Mungu ataweza kumsaidia. Kuna taarifa nilizipata asubuhi kabla sijaenda studio kuweza kurusha habari zile nilizoweza kuziacha. Kuna mtu alikuwa anasema kwamba tufuatilie kwa sababu ya taarifa iliweza kutufuatilie juu ya taarifa iliyoweza kutoka nchini Zimbabwe kwa marehemu Ginimbi au Genius Kadungure aliweza kufariki kwa ajali ya gari aina ya Rolls Royce. Kuna baadhi ya taarifa zimetoka kwamba hata mimi nilikuwa nayo, lakini sikupenda kuifuatilia sana kwa sababu ni mtu ambaye ameshafariki, nilitaka nimwache apumzike kwa amani na usalama. Kwamba baadhi ya magari yake yatagawiwa watoto mayatima. Na kumbuka alikuwa na magari mengi, alikuwa na Rolls Royce, alikuwa na Ferrari, alikuwa na Lamborghini, alikuwa na Bugatti, lakini imetangazwa kwamba baadhi ya magari yake yatagawiwa watoto yatima. Sasa kuna mtu akasema kwamba nichunguze na niweze kujua, au kuna watu baadhi niwasiliane nao ili tuweze kujua kama ni kweli au la, ili turushe news. Lakini tumekaa na media yangu hatujalihakiki na wala imeonekana kwamba tuliache kwa sababu ni mtu ambaye kashafariki, basi tumwache apumzike kwa amani. Kwa hiyo ni hivyo tu, taarifa hiyo tutaweza kuifuatilia tena kwa sababu ni mtu ambaye kaishafariki, kaishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo tunataka tu kumwacha apumzike kwa amani. Hilo ni taarifa ambalo nimelisema na litakuwa hivyo, wala hakuna kitu kitakachoshughulikiwa juu ya taarifa ile, na tunamuomba radhi, lakini aendelee tu kuungana na sisi, atapata taarifa nyingi nyingi zaidi kuliko hizo alizokuwa anazitegemea. Na kingine nilichokionya kwamba kama huna nguvu usipigane, kama huna nguvu usipigane. Nashukuru kwa udhamini mkubwa sana wa THTV Live na kuendelea kuniweka hapa, niko live mbele yenu. Mimi ni Theophile, subscribe, like na kucomment. Asante sana.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.